Moja kati ya stori kubwa kwa sasa Marekani ni jaribio jingine tena la mauaji dhidi ya Donald Trump ambapo limetokea Jumapili alipokuwa akicheza golf huko Florida. Na mtu mwenyewe ambaye amejaribu kufanya hivyo ni Ryan Wesley Routh mwenye miaka 58 ambaye ni mfuasi mkubwa sana wa Ukraine. Kwa hiyo amekamatwa, na kama ambavyo unaona hii ni video ikionyesha akiwa amekamatwa baada ya kutaka kumuua Donald Trump, na alikutwa na bunduki yenye kufanana na AK47. Kwa hiyo alikuwa amedhamiria kabisa kufanya jambo hilo. Mengi yameshazungumzwa, lakini moja kati ya story ambayo imekuwa kubwa tena ni kauli ya Elon Musk. Huyu ni bilionea huyu, mmiliki wa Tesla, wa SpaceX, mtandao wa X na makampuni mengine. Unafahamu kwamba hamkubali kabisa Biden pamoja na Kamala Harris na ni mshikaji wake na Donald Trump. Alitweet baada ya jaribio hilo akasema kwamba no one is even trying to assassinate Biden slash Kamala. Why they want to kill Donald Trump? Kwamba hakuna hata mtu ambaye anajaribu kumuua Rais Joe Biden au Kamala. Kwa nini wanataka kumuua Donald Trump? Sasa ukifikiria hiyo tweet unashangaa kwamba kwa nini Elon amewaza kitu kama hicho, kwamba kwa nini ni Donald Trump pekee ndio anayelengwa na hawa watu wanataka kumuua? Kwa nini watu hawataki kujaribu kumuua Kamala na Joe Biden? Sasa ni kauli ambayo kwa mtu kama yeye lazima ionekane iko off kidogo, sio kauli nzuri, na ndivyo ambavyo imechukuliwa pia na ikulu ya White House, ambapo wameikosoa vikali kauli yake wakisema kwamba violence should only be condemned, never encouraged or joked about, kwamba matukio ya katili yanatakiwa kulaaniwa na sio kuhimizwa au kuweka utani mbele yake. The rhetoric is irresponsible. Kauli hiyo haina uwajibikaji. Lakini pia Secret Service wao wamesema Jumatatu kuwa wanafahamu kuhusiana na hiyo post ya bilionea Elon Musk, na wameishia kusema hivyo tu, na sijui kama kuna kingine chochote ambacho watakifanya. Lakini hata hivyo tayari bilionea huyo amekwisha ifuta hiyo post yake kutokana na hilo. Secret Service ndio ambao wamepewa kazi ya kuwalinda viongozi wote wale wa zamani na wa sasa, hata wagombea wamekuwa wakifanya kazi hiyo. Wanasema hapa, the Secret Service is aware of the social media post made by Elon Musk, and as a matter of practice we do not comment on matters involving protective intelligence. Kwa hiyo wamesema hivyo kwamba wanajua, lakini hawaongelei sana masuala hayo yanahusiana na hizi ni habari za kiintelijensia za masuala ya ulinzi na vitu kama hivyo. We can say however that the Secret Service investigates all threats related to our protectees, kwamba tunaweza kusema kwamba Secret Service inachunguza vitisho vyote ambavyo vinahusiana na wale ambao wanawalinda. CH Duty Track wanasambaza magari bora yaliyoundwa na Maafrika kwa ajili ya Afrika kutoka China. Wanatengeneza malori yanayokidhi mahitaji yako maalumu. CH Duty Track, ubora unaoaminika kwa bara la Afrika. Wasiliana nao sasa.